Sport Zone. This is your favorite radio station, El Olama FM.
Hii ni 101.3 El Olama FM ikikutangazia moja kwa moja kutoka katikati ya nyanda za juu kusini, si penginepo ni Makambako, Njombe, Tanzania. Karibu viwanjani, karibu mchezoni, karibu kunako Sport Zone ya El Olama FM. Dakika 60 za nguvu za kuweza kufahamishana yale yanayochomoza kimichezo ndani ya mipaka ya Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania, na bila kusahau kunako kandanda la Afrika. Jumatatu leo ya tarehe 25 mwezi wa tatu mwaka 2024, upoaji unazingatiwa kunako Sport Zone ya El Olama FM, na machache miongoni mwa yale mengi kuangaza kunako Sport Zone ya El Olama FM jioni leo ni sambamba na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kunako mwendelezo wa michuano ya FIFA Series hatimaye wameweza kupeta mchele mbele ya Mongolia. Lakini kubwa zaidi kwa upande mwingine wa shilingi, tukiachana na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambayo imeibuka kidedea, tutaangaza juu ya taarifa kutoka kwake rais wa shirikisho la soka pale visiwani Zanzibar ZFF akiweka bayana juu ya urejeo wa michuano ya Muungano ambayo itaanza kulindima mapema mwezi wa 4. Itafanyika wapi? Lengo kubwa ni nini juu ya urejeo wa michuano hiyo ya Muungano Cup? Tutaenda kujua hapa hapa kunako Sport Zone ya El Olama FM. Na kama ilivyoada, wawakilishi wa nchi kunako michuano ya kimataifa, kunako shughuli za hatua ya robo finali michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na wazungumzia klabu ya Yanga kutoka mitaa ya Kariakoo jijini Dar es Salaam, mitaa ya Twiga na Jangwani, wamempa siku yake, wamempa mtaalamu mzee wa kupiga simu Mudathir Yahya Abbas katika mchezo wao mbele ya Mamelodi. Kwa nini ni Mudathir Yahya Abbas, lakini kwa nini wamechagua nyota huyo? Majibu yote pia utaenda kuyapata hapa hapa kupitia kwake Ali Shabani Kamwe. Lakini pia kwa upande mwingine wa shilingi, klabu hiyo imeweka bayana juu ya swala zima la majeruhi kuelekea mchezo mbele ya Mamelodi, lakini kubwa zaidi wanajipangaje kuelekea mchezo huo. Lakini kutoka kuna mitaa ya Twiga na Jangwani pale jijini Dar es Salaam, mitaa ya Kariakoo, tutakuwa tunasogea Kariakoo pia, lakini itakuwa ni zamu ya mitaa ya Msimbazi, kambi ikiwa pale visiwani Zanzibar, marashi ya Pemba na karafuu ya Kimwagwa, wekundu wa Msimbazi. Maandalizi yanaendelea, ipi mikakati, ipi mipango yao kuelekea mchezo mbele ya Mafarao Al Ahly? Majibu yote unayapata kwake kocha Selemani Matola. Wanajipangaje, wanajiandaaje kuelekea mchezo huo wa siku ya Ijumaa katika juma hili? Utaenda kujua hapa hapa kunako Sport Zone ya El Olama FM. Lakini hatuendi kinyonge kwa sababu tutasogea pale kunako mitaa ya Karume jijini Dar es Salaam, kunako shirikisho la soka hapo kwetu nchini Tanzania TFF, na kubwa zaidi itakuwa ni kamati ile ya uendeshaji na usimamizi wa bodi ya ligi ya soka Tanzania bara wameweza kufanya maamuzi kunako michezo mbalimbali kunako ligi ya soka Tanzania bara NBC Premier League sambamba na kule kunako NBC Championship, bila kusahau kunako ligi daraja la pili zamani kwa sasa ni First League. Lakini yote 9-10, wekundu wa Msimbazi wana Lunyas Kebe Simba hawajaachwa salama, na ishu kubwa ikiwa ni masuala mazima ya imani za kishirikina. Tutakupitisha kunako rejeo wa vilabu mbalimbali makambini kunako ligi ya soka Tanzania bara, kila moja kijiwinda kivyake. Klabu ya Singida Fountain Gate matajiri wapya kunako show za NBC Premier League, kambi inaendelea pale jijini Dar es Salaam chini ya kocha Julio Roberto Pereira. Imani ni kubwa kwamba klabu hiyo inamaliza kunako nafasi 4 za juu. Si maneno yetu, ni maneno yake afisa habari wa klabu hiyo. Nini kinampa jeuri? Tutaenda kuliangazia hilo kwa undani hapa hapa. Lakini pia kule kunako klabu ya Tabora United na wao maandalizi yanaendelea chini ya jopo jipya, chini ya benchi jipya la ufundi. Lakini kule kunako NBC Championship mbungi zinaendelea kupigwa, mzunguko wa 26 ndio ambao unasomeka. Lakini hiyo jana klabu ya Biashara United Biashara Mara, wanajeshi wa mpakani ni kama wamefukuzwa hivi, ni kama kasi imepungua. Lakini Pamba wao wakiwa kwenye makocha wanasema acha vita iendelee kunako kuisaka tiketi ya kwenda kunako ligi ya soka Tanzania bara kwa msimu ujao. Tutaangaza taarifa nyingine za kimichezo ndani ya mipaka ya Tanzania, bila kusahau kuna kandanda la Afrika, michezo mbalimbali kwa mujibu wa kalenda ya FIFA ikiendelea. Lakini mafalao Al Ahly wao wakiweka bayana juu ya hali ya wachezaji wao kuelekea mchezo mbele ya mnyama Simba, Aliou Dieng akionekana kunako kiwanja cha mazoezi, lakini kuna kiungo ambaye wanaenda kumkosa kuelekea mchezo wa siku ya Ijumaa. Na kunako medani za kimataifa michezo mbalimbali kwa mujibu wa kalenda ya FIFA ikiendelea kulindima, kila mmoja anatupa karata kivyake, kama ambavyo Waitaliano hiyo jana walikuwa kibaruani. Nini kinazungumzwa kunako magazeti ya pale barani Ulaya?
Kunako masuala mazima ya usajili, yote hayo tutakuja kuiangaza hapa hapa kunako Sport Zone ya El Olama FM, na kama ilivyo ada juu ya kile mnyono kisikia hapa yani kupitia namba 07 49 60 12 60, 07 49 60 12 60, nasi bila ya na bila kinyongo tunasema sambamba nanyi hadi majira ya saa 2 kamili usiku. Ni mdogo mdogo, Sport Zone ipo kwewa mdogo mdogo, chuma inapepea mdogo mdogo, upoaji unazingatiwa ni mdogo mdogo hadi majira ya saa 2 kamili usiku, si ndio eh?
Mm.